Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Eneo la ubora bado Yanga wako eneo fulani ambalo ni zuri. Ndio maana ukiangalia mechi za Yanga nyingi zikiisha, sehemu kubwa ambayo unakuwa na mjadala si ubora wa Yanga, huwa anaguswa mwalimu. Kama kwa mfano mechi ya CR Belouizdad aliguswa mwalimu kama alikosa heshima kwa mpinzani, upo ugenini, lakini aliingia kwa kujiachia zaidi, akaacha space nyingi, watu wakawa wanapiga counter, wakaondoka na ushindi magoli matatu. Mechi ya pili Benjamin Mkapa alirekebisha hilo, kwa sababu angecheza vile inawezekana hata ile moja asingeipata. Kwa kuna eneo ambalo mechi ikiisha ya Yanga, kitu ambacho kinazungumzwa ni approach kwamba haikuwa sahihi, lakini si ubora wa wachezaji. Lakini ukija kwa upande wa Simba, baada ya mechi kuisha, angalia mechi ya AS Mimosas, baada ya mechi kuisha haizungumziwi approach ya mwalimu, inazungumzia hata uwezo mchezaji mmoja mmoja jinsi ambavyo umeshuka. Kwa hawa wapacha wawili ambacho kinafanya wawe sawa ni zile alama, kwa wote wana alama mbili na wote wanashika mkia. Lakini ukiangalia ubora wa vikosi, ukienda kucompare mchezaji mmoja na mwingine, bado Yanga anaonekana yuko bora na anaweza hata akainuka kutokana na mambo yanavyoenda. Lakini pia hata ukiangalia kundi ambalo lipo Yanga ni kundi ambalo ni gumu kulinganisha na Simba. Kwa mfano Yanga yeye ana Belouizdad. Belouizdad ana robo finali tatu msimu kadhaa iliyopita. Lakini yupo na Ahly, huyu ndio bingwa kihistoria, hata hitaji uchambuzi mkubwa. Yupo na yeye mwenyewe pia ambaye msimu uliopita alicheza mpaka finali ya kombe la shirikisho. Kwa Medeama hapa ndio mgeni. Lakini ukija kwenye kundi la Simba, bado ile kundi kupangwa, kumuona Wydad Simba mwenyewe, mahesabu ya watu wengi hapa Simba anapita, Wydad anapita. Na ukiangalia kihalisia ibidi hivyo kwa sababu ubora. Unaona mtu kama Jwaneng Galaxy, hii mara yake ya pili anacheza hatua makundi ya ligi ya mabingwa, lakini angalia squad ambayo yupo nao. Je, anaweza kupata na Simba? Unaona bado naye si timu hiyo. AS Mimosas imekuwa ni timu fulani hivi ambayo inazalisha wachezaji wengi na mwisho wa siku inauza. Kuona yeye baada ya msimu uliopita kuelekea na nyota wake wengi, unajua aliondoka Pacome Zouzoua, akaondoka Aubin Kramo, akaondoka Yao Kouassi, akaondoka Zouzoua ambaye alikuwa anacheza eneo la kiungo akaenda USM Alger. Wachezaji hao wanne walikuwa ni muhimu sana kwenye kikosi cha USM cha AS Mimosas. Baada ya kuondoka ilibidi ASEC sasa wazalishe vipaji vingine, wachezaji wengine ambao wametoka timu ya wadogo wapandishe. Kwa hiyo ukiangalia ile kundi unaona kabisa Simba ana nafasi hiyo ya kupita. Kwa hiyo utofauti ndio upo hapo. Inawezekana labda Yanga ingekuwa huku kwenye hili kundi la Simba angeweza kufanya vizuri zaidi, japokuwa sasa hiyo ni mtazamo tu, kwa sababu mwisho wa siku kabla hujacheza mechi huwezi kuamua chochote. Lakini ukirudi kwenye swali lako la msingi, ubora bado Yanga wapo kwenye ubora sahihi na bado ana kikosi sahihi ambacho kupambana. Simba yeye bado ndo anajitafuta, ndio maana mechi yake nyingi ikiisha watagusa mchezaji mmoja mmoja. Kwa mfano kocha ametua juzi hapa, sehemu kubwa mara anasema timu haifunge magoli. Of course imebadilika, wanacheza vizuri baada ya kupoteza, lakini magoli unaweza ukakaba vizuri ukazuia vizuri. Kama huwezi kufunga magoli, huwezi kushinda mechi ya mpira wa miguu. Ndio ambacho kocha anakilalamikia. Lakini ukiangalia Yanga bado ana hiyo possibility ya kuweza ya kuscore goals. Pacome Zouzoua anaweza kafunga, Max anaweza kafunga, lakini pia mtu kama Aziz Ki, hizi set piece, hizi rebound, anapiga mashuti kutoka mbali. Kwa anaweza kufunga magoli kama namna hiyo. Lakini kwa Simba unaona bado kuna eneo la ushambuliaji ambalo hata msimu uliopita lilionekana kuwa bora, nao pia wamedrop. Kwa ambacho kinaweka hawa sasa kama nilivyosema ni zile alama ambazo wote wanamiliki, wana alama mbili na wapo chini, wapo mwishoni kwenye magrupu yao, lakini kwenye eneo la ubora bado Yanga wako bora.
Na tuzungumzie sasa upande wa Yanga. Kumekuwa kuna maswali ambayo yanaibuka na wengi wanatolea mfano ya mechi kati ya CR Belouizdad na Yanga, lakini pia Medeama na Yanga, kwamba mwalimu anachelewa kufanya sabu au mwalimu anaogopa kufanya sabu au mwalimu haamini viwango vya wachezaji ambao wako benchi. Na ukizungumzia labda kina Faridi Musa, ukizungumzia kina Salum Abubakar, ukizungumzia kina Mudathir Yahya na wengine akina Jesus Moloko ambao katika msimu iliyopita walikuwa na viwango bora sana na walikuwa wanaipa Yanga matokeo. Lakini leo hii mwalimu amekuwa kama hawaamini vile na hawaingizi katika mechi zake, na Yanga imekuwa ina struggle kupata matokeo ile hali ina wachezaji ambao wana ubora mzuri wapo nje wamekaa. Nini tatizo pale kwa Yanga katika masuala mazima ya kiufundi?
Unajua ukipiga mahesabu miezi kama 8 iliyopita, Yanga ilikuwa ni timu ambayo ukiwa unaenda kwenye mechi hivi ni ngumu sana kutabiri squad yake kutokana na ambacho Nabi alikifanya. Lakini unaweza kujiuliza Nabi alitumia muda gani kuitengeneza Yanga ambayo anaweza akamwanzisha mchezaji yoyote na ambayo timu ikafanya vizuri. Msimu wake wa kwanza anafika Nabi aliingia katikati, mwisho ilikuwa mwishoni wa msimu. Akamalizia ule msimu 2021, timu ikamaliza nafasi ya pili. Msimu uliofuata sasa 21-22 ndio kwake wa kwanza. Angalia Yanga kwenye ule msimu wa kwanza. Je, Nabi alikuwa anafanya rotation? Ilikuwa ni ngumu. Kuna wachezaji ambao walikuwa wameshachagua eneo la kiungo hapa ni Bangala na Aucho. Haikosekana mmoja kati ya wao, naona Yanga inapata tabu. Juu yao utamkuta Faisal, kuna Mayele, Morocco, winga hii akaja na Kisinda pia, umeona? Kwa hiyo naye Nabi ilimtumia muda sana kuja kuipata timu ambayo anaweza naye akawa na rotate. Gamondi amekuja msimu huu. Mtu anaweza kusema kwamba amekuta msingi ambao Nabi aliuacha, ni kweli.
Yanga ni timu ambayo sio unakuja kuitengeneza, tayari kuna msingi ambao Nasreddine Nabi alikuwa ameutengeneza. Lakini Gamondi anapokuja naye pia ni mwalimu tofauti. Hata ukimwangalia anavyocheza yeye tofauti kidogo na Nabi. Nabi alikuwa anamiliki mpira sana, lakini pasi nyingi sana alikuwa anacheza kwenye eneo lake. Akivuka eneo la mpinzani ilikuwa anashambulia kwa spidi, anafunga magoli, timu inarudisha tena nyuma hivyo. Lakini ukimwangalia Gamondi muda wote timu inakimbizana tu namna hii. Wanapiga pasi, wanamiliki mpira, lakini muda mwingi wanaelekea goli la mpinzani, na muda mwingi wao wanakuwa nusu ya mpinzani. Kwa hiyo kuna eneo ambalo yeye ameichagua. Ndio maana kuna ile viungo wake watatu ambao anaanza nao, anaanza na Pacome Zouzoua, ana Max pale, ana Stephane Aziz Ki. Sasa ukiangalia kwenye benchi la Yanga, zile ambavyo wanatumia, kumbuka pale pale katika wale watatu hamna ambaye asilia ni winga. Wote wale wana extend, utamkuta labda Pacome yuko pembeni, Max yuko katikati, mara Aziz yuko pembeni. Ametengeneza mfumo huo na ambavyo wacheze. Ukienda kwenye benchi la Yanga, nani ambaye anaweza akacheza hilo role? Utakuta benchi kuna Jesus Moloko. Jesus Moloko ni winga pase, anataka tukimbizane huko. Lakini Yanga wapo kwenye eneo hilo. Yanga wanapiga counter hivi sasa. Yanga wanacheza mpira wa kumiliki. Je, tukiwa kwenye tight space, una Jesus Dukapele Moloko. Mnaweza nikapasiana pasi fupi na mpira bado usipotee. Kwa hiyo unaona kuna namna ambavyo mwalimu ametaka timu yeye icheze ni tofauti na Nabi. Ndio maana hata kufanya sababu pia anachelewa. Kwa mfano eneo lake la kiungo cha chini ambacho pale huwa anamtumia Aucho pamoja na Mudathir Yahya. Kwenye benchi utamkuta Zawadi Mauya. Ubora ambao Mauya upo nao hivi sasa na Mudathir Yahya. Kuna garanti hiyo kwamba leo hii tuseme tumdrop Mudathir tumweke Mauya, ubora upo sawa? Kwa kuna eneo ambalo limepungua, na hii ni kutokana na mabadiliko ya mwalimu. Kila mwalimu ana namna ambavyo yeye anataka acheze. Yeye ameamua kucheza hivi ambavyo anacheza yeye. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa accommodate wale wachezaji wote. Angetokea ni Nabi ambaye yupo mpaka msimu huu, angeendelea vile ambavyo alikuwa msimu uliopita, kwa sababu anajua na kundi fulani la wachezaji na inabidi niende hivi. Kwa hiyo Gamondi ambacho anatakiwa kifanye hivi sasa, kutokana na wachezaji ambao yupo nao, yeye ndo atengeneze system, timu gani timu yangu icheze kwa namna hii. Kwa sababu saizi ametengeneza timu icheze kwa namna ambavyo Max anacheza, kwa sababu Max anaweza aka extend akaenda kushoto akaenda kulia akacheza kwa nyuma mshambuliaji, lakini ukimpa hiyo role Ducapel Moloko, sio acheze na kama nyuma mshambuliaji atoke pembeni, utakuwa na mchezo. Baada ya timu hizi kufuzu, kuna imani ambao mashabiki, wadau wa soka, hata wenyewe wenye timu kuwasikiliza walikuwa wanaamini iwezekane ikawa ni msimu wetu mwingine wa kufanya vizuri zaidi, kwa sababu misimu kadhaa nyuma ambayo Simba amecheza hatua makundi ligi ya mabingwa alikuwa anafika robo finali. Msimu uliopita Young Africans kwa kiwango bora zaidi anacheza hatua makundi ya kombe la shirikisho akafika mpaka finali. Kwa hiyo ukiangalia ile performance ambayo alikuwa nayo Yanga msimu uliopita akafika mpaka finali, lakini pia ukiangalia Simba mwendelezo wake huu makundi robo finali, makundi robo finali, hakuna msimu ambao ameishia hatua ya makundi. Imani ilikuwa ni kubwa kwamba inawezekana tukasonga mbele, lakini imekuwa tofauti, na hii imekuja kutokana na factor mbalimbali. Na unajua hichi ambacho tunakipitia sisi si kwamba ni timu za Tanzania peke yake, imekuwa kwa timu nyingi. Ukiangalia makundi jinsi yalivyo, ni timu chache tu ambazo mpaka muda huu zina uhakika. Kwa mfano kwenye kundi la Petro Atletico yeye ana alama 7, unaweza kuona yeye kidogo ndo ana hiyo nafasi au ana uhakika kwamba inawezekana akafuzu, inawezekana mechi ijayo akishinda au akapata sare akawa na nafasi hiyo ya kufuzu. Lakini pia kundi la Simba kuna ASEC Mimosas, yeye ndio kidogo naye pia unaona ana hiyo nafasi ya kuweza kufuzu moja kwa moja. Lakini ukiangalia makundi mengine yote unaona bado ni magumu. Kwa mfano kundi la Wydad Athletic ambao naye Simba yupo. Wydad ni finalist msimu uliopita, lakini msimu huu tu muda si mrefu ametoka kucheza finali ya kombe la African Football League. Timu kubwa kabisa Giants, lakini unaona naye pia ana struggle. Mamelodi Sundowns ana mwezi mmoja tu anataka kuchukua African Football League, na msimu uliopita aliishia hatua ya nusu finali kwa kiwango bora. Yaani Mamelodi ameishia hatua ya nusu finali lakini hakufunga mchezo wowote mpaka anafika hatua hiyo. Kwa hiyo timu bora kama hizi utegemea hatua makundi ikianza kama hivi waende vizuri. Na ni kawaida. Yaani Mamelodi huku kwenye makundi huku kwa kinakuwa sio issue, anapiga watu anatembea mbele. Utamkamatia huko ni knockout. Ahly ambaye msimu uliopita alikuwa mbingwa na mpaka sasa bingwa mtetezi. Na yeye mpaka mdoa ana alama 5. Kacheza michezo mitatu, kashinda mmoja na sare 2. Kitu ambacho kinafanya hivi ama matokeo hivi, kuna factor kama mbili. Ya kwanza nadhani ni timing imekuwa ni mbovu. Unajua msimu huu kuna AFCON. Kwa hiyo hatua makundi imewahishwa ichezwe saa hizi kabla ya AFCON. Maana mpaka tunaenda AFCON Januari 13 itakuwa sasa tayari michezo mitano, baki mchezo mmoja ambao utamaliziwa mwezi Februari, baada hapo ni hatua robo finali. Hii timing kwa namna moja ama nyingine imeziharibia focus timu nyingi. Kwa mfano, ukirejea misimu ya nyuma, hatua makundi ilikuwa inaanza Februari, maana yake baada ya dirisha dogo kupita. Kwa hiyo timu ikiona mapungufu yake kwenye hatua za kufuzu, kwa mfano Simba wao walijiona kwa kipindi wanafuzu au kushinda mchezo wowote wa hatua makundi wa kufuzu. Na mpaka muda huu kwenye michuano ya kimataifa hamna mchezo ambao Simba amepata ushindi. Yeye ni sare na mwingine mmoja akapoteza. Kwa hiyo yale mapungufu walikuwa wanayaona wao, maybe kwenye eneo la ulinzi, walikuwa wanategemea kwenye dirisha dogo ndio wafanye marekebisho. Na imekuwa kawaida hiyo. The same hata kwa hawa Giants wengine wakiona rani yao ya kufuzu hapa ilikuwaje, wamejikwaa wapi. Inapofika dirisha dogo la Januari ndio sehemu huwa wanafanya marekebisho.
Lakini kwa msimu hicho kitu hakipo kwa sababu hatua makundi imeweza kuchezwa kabla hata hiyo. Kwa hiyo hii ni moja ya factor ambayo inapelekea hii. Lakini nyingine ni mashindano jinsi ambavyo yameongozana. Unajua kuanzia mwezi Septemba pale mchezo wa kufuzu hatua makundi imechezwa. Baada hapo tumekaa kidogo, kuna timu kama 8 hivi zilikuwa African Football League, na ukiangalia hata huko pia zipo timu kama Mamelodi walikuwa hapo kule wamefika mpaka finali, Wydad wenyewe, Simba wenyewe, Ahly, Petro Atletico wote walikuwa hapo kule, Esperance. Kwa hiyo ukiangalia mlundikano wa hizi mechi kwa namna fulani hivi umepelekea uchovu. Ndio maana hata wale majanti ambao tulikuwa tunategemea inawezekana sasa hivi walikuwa wanatoka magroup bado na wenyewe wanajitafuta. Kwa hiyo kuna hizo factor mbili, lakini factor ya tatu hii nadhani kwa timu zote Tanzania, sasa Simba bado wamekuja na squad ambao kwangu mimi, kwa mfano Simba walikuwa na timu fulani hivi ambao bado haijawa katika ile hali ya kuweza kushindana zaidi. Ndio maana hata kwenye rani yao tu ya kufuzu wameanzia raundi ya pili dhidi ya Power Dynamos, lakini hakuweza kumshinda mchezo wowote. Sare magoli mawili kule ugenini, na wamekuja hapa nyumbani sare goli 1-1 wakapita, kutokana na faida ya kuwa na magoli mengi ya ugenini. Kwa hiyo ukiangalia squad yao ilikuwa bado haijatengamaa vizuri. Msimu uliopita Robertinho aliingia katikati ya msimu, na msimu huu kuna maingizo mapya, wachezaji karibia nane walikuwa wameingia. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kutafuta ile timu yake imara ambayo atakuwa anaipata. Timu ambayo haitakuwa wanasemaga kauka ni kuvaa, yani unakuwa unachezaji wale wale unategemea ile kauka vae ile ile. Au na kikosi kidogo kipana ambacho anaweza akafanya mabadiliko. Tofauti na msimu uliopita alikuwa na kundi lile lile, utakuta ingia kulia ni Kibu, kushoto utamkuta Kibu, utamkuta Chama, Saidi pamoja na Bareki. Yani wale wale wanajuhudia. Lakini msimu huu ongezeko la kina Miquissone, ongezeko la kina Wilson Onana, ongezeko la kina Chilunda, alikuwa anategemea hawa wamlipe wengine kwenye kikosi. Lakini cha ajabu mpaka nafika mduo walikuwa bado hawajaingia. Kwa akajikuta bado kwenye maandalizi ipo pale pale. Lakini kuja upande wa Young Africans ambao walikuwa na timu nzuri, nadhani kumuondoa mwalimu, kuondoa kwa mwalimu Nabi kuna namna ambavyo imerejesha nyuma. Amekuja Gamondi, Gamondi amekuta timu iko vizuri, ameanzia pale alipoishia Nabi. Lakini yeye ametafuta timu ambayo anaweza akaitengeneza kwa sasa aweze kwenda nao kwenye mashindano. Watu wanalalamika kuhusiana na sababu, lakini ukiangalia yeye ni mgeni. Kuna kundi kidogo la wachezaji ambao anawatumia muda wote. Hawa ndio ambao wako tayari kimchezo. Ndio maana anaenda nao hivi sasa. Na ukiangalia sasa ile ambao kwa sababu ni wachezaji wale wale ambao wanajuhudia, kuna yale hali ya uchovu, mchezo imekuwa ni mingi, ndio unaona kabisa sasa inakuwa hapo. Kwa hiyo binafsi naona kuna hizo factor ambazo ndio zinapelekea mpaka muda huu tupo kwenye eneo hilo.
Tukizungumzia hizo factors ambazo umezitaja, je, tunaweza tukasema kwamba vile vilabu ambavyo tunaamini kwamba ni Giants msimu huu vimeshuka kiwango au timu washiriki msimu huu zimebadilika na zimekuwa na viwango bora zaidi mpaka kuleta ushindani na makundi mengi, timu nyingi zinalingana alama?
Ya, ujue factor ya kushuka kiwango hiyo ipo. Kwa mfano mtaja Wydad mechi yake ya kwanza kushinda ilikuwa juzi. Yaani anaenda michezo mitatu, miwili bila kushinda. Juzi nakaja akashinda jioni. Kwa hiyo kuna eneo kiwango chake kimeshuka. Na siwezi kusema kwa msimu huu kwa sababu mwezi mmoja kabla alikuwa finali ya kombe la African Football League. Amecheza na Esperance akamtoa, akacheza na finali na nani na Wydad na Mamelodi lakini akafunga. Kwa hiyo unaona kabisa kabla zile pale alikuwa yupo kwenye eneo bora. Lakini baada ya ile michuano kuisha alienda michezo minne bila kushinda mchezo wowote. Kwa hiyo kuna namna ambavyo fomu yake ilikuwa imedrop. Lakini baada ya hapo unaona sasa anajitafuta, anaanza kurejea. Ukija kwa upande wa Al Ahly, naye pia msimu ni kama kiwango chake kimeshuka. Kwenye ile michezo ya kufuzu alienda vizuri, lakini kuanzia kwenye African Football League unaona sare mbili ambazo amepata dhidi ya Simba, magoli 2-2 kwa Mkapa, lakini ameenda kule nyumbani kwake Cairo goli 1-1, akakutana na Mamelodi Sundowns kwenye hatua ya nusu finali, naye pia akatolewa akafunga goli moja kule nyumbani akashindwa kuondoka. Na moja ya sehemu ambayo Ahly sasa hizi inaonekana inampa tabu ni kwenye kusukuma magoli. Anakosa nafasi wake na Percy Tau ambaye msimu uliopita alikuwa na form nzuri sana. Alifunga magoli 5 lakini pia na assist 5 akiwa na mchango wa magoli 10. Sasa hizi ana miss sana chance, lakini Mahmoud Kahraba ambaye ni top scorer wa CAF Champions League msimu uliopita magoli 6, naye pia ni mtu ambaye anakosa sana nafasi. Kwa hiyo ukiangalia hawa Giants ambao tulikuwa tunawategemea, na wao pia kuna eneo kiwango kimeshuka. Pia Mamelodi Sundowns. Yaani hivi karibuni tu huu mwezi kuanzia baada tu kumalizika kwa African Football League, naye pia kunasema wameshuka. Msimu uliopita Mamelodi mpaka anamaliza hatua makundi alitoa sare mbili tu. Mchezo wote alishinda, alitop group, lakini mpaka muda tayari ashapoteza. Mechi ya kwanza ameshinda, ya pili akafunga na Mazembe, na ya tatu ametoa sare na Pyramid nyumbani kwake. Kwa kuna eneo ambao hawa Giants na wenyewe viwango vyao vimeshuka. Sasa faida ya hawa hapa ni form tu ambayo imeshuka. Lakini class ukiangalia wachezaji ambao wamekuwa nao bado wana uwezo wa kurejea. Ndio maana Wydad baada ya kupotea michezo minne, lakini michezo miwili ya mwisho ameweza kurejea na kuweza kupata ushindi. Ahly leo hii anaanza kucheza michezo ya kombe la dunia kwa vilabu. Inawezekana baada ya kurudi ukiangalia wachezaji ambao uko nao kuna uwezekano mkubwa akarejea. Kwa hicho ambacho kipitia ni kwa eneo fulani tu la muda mfupi, lakini squad yao bado ina uwezo wa kurejea ambao wapo. Kwa hiyo ambao nakiona saizi ni viwango kweli vimeshuka, lakini ile standard au class ambao wapo nao bado iko pale pale.
Okay, turejee hapa nchini kwa ndugu wawili hawa kutoka mitaa ya Kariakoo.
Yeah.
Wote wanachechemea katika hatua ya makundi na wote wana alama mbili. Kuna kipindi kuna mmoja alikuwa anamcheka mwenzake, lakini sasa hivi kama heshima imerudi, kila mmoja anamheshimu mwenzake. Je, tunaweza tukasema kwamba wote viwango ni sawa au kuna sehemu gani au kuna tatizo gani haonekani mmoja kuwa bora kuliko mwenzake?
Viwango haviwezi kuwa sawa. Unajua ukiangalia tu tangia msimu huu umeanza mpaka unafikia hapa, viwango haviwezi kuwa sawa. Kwa mfano ukianza na Young Africans, Tanzania ndo top performer msimu huu. Tangia msimu umeanza, ukiangalia mchuano wa kombe la Mapinduzi ya Kiwanga wa Jamii ile, ameondoka pale hakushinda, hakuweza kuondoka na kombe, lakini amefunga magoli mawili na hajapoteza mchezo, ndio kufanya kwenye hatua imekuja penalty. Imekuja ligi kuu, ameruhusu mchezo mmoja tu na mchezo mwingine yote akiweza kupata ushindi. Angalia rani yake kuanzia kufuzu kuitafuta hii hatua ya makundi. Ameanza hapa nyumbani dhidi ya ilikuwa ni timu kutoka Djibouti ile, akishinda magoli 2-0, mechi ya pili akashinda goli 5-1, akafuzu kwa aggregate ya magoli 7-1. Akaja kucheza na Al Merrikh. Al Merrikh ambaye msimu uliopita alikuwa kwenye hatua makundi na imekuwa ni kawaida kwa Al Merrikh kucheza hatua makundi. Mechi ya kwanza kule Rwanda akishinda magoli 2-0, akaja hapa nyumbani pia akashinda goli moja ambalo lilifungwa na Clement Mzize likampeleka hatua ya makundi baada ya miaka 25 kupita. Kwa hiyo ukiangalia fomu ya Yanga, wachezaji ambao uko nao, hata mechi ambazo anashinda kupata ushindi, unaona bado ni timu ambayo ipo kwenye kiwango bora, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo unavihitaji ili kupata mechi au uweze kupata ushindi kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa, unaona vikosa. Ukija kwa upande wa Simba, yeye bado hajawa tishio. Yaani ukimwangalia Simba kwa misimu kadhaa iliyopita, ule ubora wake ambao alikuwa nao hivi sasa bado hajawa tishio. Lakini kitu ambacho kinambeba, amekuwa na squad fulani hivi ambayo na wachezaji wengi ambao ukomavu wao ni mkubwa. Kwa mfano mechi ile ya Power Dynamos, ukiacha uzoefu wa mashindano ambao wapo nao, wakina Kapombe sio hawa, wakina Mohamed Hussein, wakina Jean Baleke, Boko ambaye aliingia ndo akasababisha ile goli ambalo liwapeleka Simba hatua inayofuata. Kwa hiyo kuna eneo fulani hivi la experience ambayo iko nao ndio inaibeba, lakini squad yao bado haijakomaa compare to Yanga. Kwa hiyo.